Moja. Tumeelewana? Mali hendeka kunyosemo. Wala ambao wanatunga mimi mishale saa hizi ni watu yetu tu. Hata kwa sababu wamesikia sijui nini, naona hata wewe tu mwenyewe, hata watu Trans Nzoia hawakujui. Mimi watu wanajua Kenya hii mzima. Unataka wanitoe mimi usimame hapo, nani anakujua wewe? Mama na bantu befwe. Hakuna kudanganyana tena, na hii ni mambo nasema ni haki, kwa sababu Mluya akipata haki yake, hata jamii ndogo itapata haki yake, ama namna gani? Na leo hii Mluya akikuwa rais wa Kenya, hata jamii nyingine ndogo wataanza kuimagine, wataanza kubelieve, wataanza kuamini kwamba pia kuna uwezekano hao pia kuwa rais wa Kenya. Mmasai ataona atakuwa rais wa Kenya, Mpokot atakuwa rais wa Kenya, Msabaot ataamini atakuwa rais wa Kenya, si ndio? Msomali atakuwa hivyo. Lakini kwa sasa watoto wa Kenya wanazaliwa wakijua kwamba kuwa rais wa Kenya lazima kuwe Mkikuyu ama kuwe Mkalenjin. Iko ndani ya site ya watu wetu, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia jukumu ya kuvunja hiyo laana ni jamii ya Mulembe, ni Mluya. Maana watu sema kama Mluya ni namba 2 na yeye ni watchman, sisi tunalalamika nini? Hiyo lazima tuondoe hiyo maneno, tuondoe dhana. We want our children to start dreaming big, si ndio? The children of this republic must dream the same dreams. Ama namna gani? Kwa sababu wanajua kwamba Kenya is a fair country, ina provide fair chance to everyone. Kama unasimama utapata hiyo kura. Lakini yenu hiyo kugawagawa hii, kugawagawa hii, utakuja kuumia. Hale kwa hale wakamilanga bantu kama vile. Saa hii ndivyo kama vile. Na nyinyi mnafikiri ni mzuri tu. Hiyo maneno sio mzuri. Sio mzuri hata kidogo. Ukienda kule Endebess, watu wanakaa kwa shamba ya ADC huko. Hawa jamaa ukifika kule kumutamba kule na wala samunyo kumutamba kuhezi. Kumutambo inakuongelesha. Mtu wako ndani ya nyumba lakini anakuwa pia na ndani nje ya nyumba hakuna tofauti. Ukulizi ziani kimyanyaza chonge. Kunyazo la Mungu akiwa unaangalia kule mbinguni hakuna kitu. Na tuko na viongozi. Bantu befwe. Hii maneno mnakubali kweli? Mnakubali hii maneno? Haya, funga.